Mwanzo tunashukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, mvua imenyesha na zile shida tulipitia yote imetoaga, na safari hii ni mwaka ingine tena tunataka kufungua shule. Result ya KCPE ilitokea Tana River, tulifanya mzuri, na mtoto wa kwanza anaitwa Nasra, anatoka Broadways, alikuwa na 413 marks, na wengine wote. Sisi kama wizara sahihi hatutaki kuongea juu ya pass or fail ya KCPE kwa sababu ya ile mtindo wetu wa 100% transition. Idadi ya wale watoto ambao walifanya KCPE Tana River walikuwa 5850 na wote watavuka waende form 1 kwa sababu ya 100% transition. Nafasi zao tuko naye na watavuka. Mwenyezi Mungu ajalie hiyo. Alafu ya pili kulikuwa na KPSEA, mtihani wa KPSEA grade 6, kulikuwa na watoto 9196 ambao walikalia katika hii Tana River. Hiyo inaitwa assessment, haikuwa examination, sababu 60% ya hiyo exam ilikuwa inatoka kutoka formative assessment ambayo ilikuwa inafanywa shule. Hii ilikuwa ni 40%. Exam Council inashughulikia na itakuja kuweka kwa website ya portal ya kila shule result ya hiyo exam, na hao watoto pia watavuka waende grade 7. Alafu tangu tarehe 9 saa hii tuna result ya ile task force inaongojwa mwezi wa 3 ndio itafika, lakini kabla ya kufikia pale tunaweka mikakati maalum ili watoto wavuke grade 7, yani waende junior secondary tarehe 30 mwezi huu. Tayari kuna vitu vingi ambao tunafanya katika wizara na Teacher Service Commission. Teacher Service Commission ina recruit walimu, process imeanza. Na hapa Tana River pia tumepata idadi yetu kati ya hiyo 35,000 ambao Teacher Service Commission ina recruit katika nchi nzima. Delta watakuwa recruited hapa Galole na Tana North na hata Bangale watapata idadi yao. Alafu ilhali pia Wizara ya Education sahihi inafanya registration za mashule ili tuangalie zile mashule ambazo wamechukua KPSEA. Katika Tana River walikuwa 180. Hizo mashule zote tutavisit, tufanye assessment ya infrastructure ya ile resource ambayo iko pale, ndio hao watoto wakija tarehe 30 watapokewa. Na kati ya hiyo registration pia TSC ina recruit walimu, alafu wale walimu ambao tayari wako primary tunawafanyia retooling. Retooling yani new methods of teaching ya CBC itaendelea kufanywa. Saa hii tuna train trainers of trainers, trainers of tutors. Saa hii inafanyika Liza School for the Deaf, jana tulikuwa pale. Hiyo training itaisha Friday, na baada ya hapo itaenda kwa sub counties. Wale walimu ambao wako primary wote watakuwa trained ili wawe wanaweza kuhandle hizo subjects ambazo saa hii tunaita strands, ambao itakuja kufunzwa katika form 1 junior secondary grade 1 grade 7. Kila shule ambao ilikalia hiyo KPSEA itapata mwalimu mmoja wa secondary. Recruitment tayari TSC inaendelea, lakini tena kama wizara na ministry na Teacher Service Commission tunajua kwamba huyo mwalimu mmoja hatatosha. Hiyo ndio sababu katika establishment za primary tunapeana establishment kulingana na darasa. So class 7 wale walikuwa wanafundisha wote sahii watakuwa free. So those are some of the teachers ambao wanakuwa targeted sahii. Na sahii pia Teacher Service Commission, hii data ambayo tunaokota sahii junior secondary inataka kujua wale walimu ambao wamehitimu. Kuna walimu wengi ambao wamechukua shahada ya diploma na degree na wako primary. Wale pia watakuwa targeted ili tuwe retool wale na waendelee kufundisha mpaka nani. Alafu tena ili kusaidia hiyo miradi, CDF imerudi na waliombwa MPs tayari wako field pia on public participation na wanachangia.
Wanatakiwa wapeane laboratory moja na class moja kila primary school ambaye itakuja kuhost junior secondary.